Au kina mama wote wanategemea biashara hii ya mahindi, hata kina baba. Kuna watu mpaka wana madigrii humu wanafanya biashara hii ya kuchoma na kuchemsha mahindi.
Mahindi yananisaidia sana, nasomesha watoto, napata hela ya kodi.
Kutoka na biashara zetu kwa kweli wanatudharau, baadhi wanatudharau. Mtu anakuuliza mahindi ya kuchemsha umechemsha na maji gani?
Mtaji wake kwa siku hauzidi 5,000, wengi ni 3,000, 2,000, aliye mkubwa ni 5,000. Kwa jina naitwa Francis Mulamula, ni mfanyabiashara wa soko la mawasiliano simu 2000. Nashughulika na biashara ya kuuza mahindi jumla na rejareja. Kwa utaratibu wetu ni kwamba tunakwenda shamba kununua mahindi, tunayasafirisha, tunayaleta hapa. Wakati mwingine tunaagiza, tukiona inafaa tunaagiza, tunaleta hapa, tunauza. Kwa hiyo biashara ndio tunaenda kwa mfumo huo. Haya mahindi tunayoyauza hapa ni mahindi maalum tunaita gobo, mbegu fulani ambayo ni kwa ajili ya kuchoma na kuchemsha. Mahindi haya yana, kama unayatengeneza unga, yanakuwa na yanatoa kapi nyingi, kwa maana yanatoa pumba nyingi sana. Kwa hiyo kimtu ambaye anataka kusaga unga kwa mahindi haya anakuwa anakula hasara. Kwa hiyo mahindi haya yanapendeza sana kwa kuchoma na kuchemsha, lakini vile vile ni chakula. Wapo watu ambao wanakula mahindi, wanakunywa maji, maisha yanaenda. Na vile vile ni ajira, ni ajira kubwa sana. Kama ulivyoangalia hapa, kuna watu zaidi ya 2,000 wanategemea mahindi haya ambao wanakutana kila siku soko hili, na siku gari zikiwa hazijaja, maanake hao watu wote hawatasomesha, hawatalipa kodi za nyumba, kwa ujumla maisha yanakwenda ovyo, hawatakwenda hospitali na mahitaji mengine yote yatakosekana. Kila unayemuona hapa au kina mama wote wanategemea biashara hii ya mahindi, hata kina baba. Kuna watu mpaka wana madigrii humu wanafanya biashara hii ya kuchoma na kuchemsha mahindi, wapo humu. Kwa hiyo ni ajira kubwa sana, inasaidia sana kwenye upande wa serikali katika swala la ajira. Asilimia 95 ni watu wa levo ya mwisho kabisa kimaisha. Hapa sokoni tunasema wanaishi chini ya $1, ndio tunavyowaita. Yaani tunamaanisha kwamba hawa kina mama wengi ukiwaangalia vizuri na ukienda ukawaoji utawakuta mtaji wake hauzidi 5,000, mtaji wake kwa siku hauzidi 5,000, wengi ni 3,000, 2,000, aliye mkubwa ni 5,000. Lakini katika 5,000 hiyo anakwenda kuchagua mahindi ya shilingi 100 100, mahindi kwa hela hiyo. Akienda kuuza anakuta anapata hela kula, anapata hela watoto kwenda shule, anapata hela kulipa kodi. Wengine Mungu anawajalia mpaka wanapata na vibanda. Kwa hiyo asilimia zaidi ya 95 ndo wateja wetu wakubwa. Hao wengine niliokuambia asilimia 5, wale wengine ni maisha ya kati, maisha mengine wakuta labda wameachishwa kazi, au wengine kama nilivyokuambia wamesoma kazi hakuna. Kwa hiyo nao tunao.
Nichagulie mama nani? Mama Rafa nichagulie. Naitwa Mama Abu. Mimi ni mfanyabiashara wa mahindi mabichi. Kwa kweli nashukuru Mungu, mahindi yananisaidia sana, nasomesha watoto, napata hela ya kodi, nakula mwenyewe. Matatizo madogo madogo kwa kweli nayatatua. Nashukuru sana, biashara hii inanisaidia kwa kusema za kweli. Kwa sisi watu wenye hali ya chini tunashukuru Mungu inatusaidia kwa sababu hatuna misingi mikubwa. Ukiwa na msingi wako wa shilingi 20,000 hata 10,000 unaweza kupata biashara, unaenda kuuza, unapata hela, unakula na watoto. Biashara ya mahindi nimeifanya kuanzia mwaka 2006 hivi. Nimeanza biashara ya mahindi. Nashukuru nimesomesha mwanangu mpaka kafika form 4 kamaliza. Kwa hii biashara hela ya shule nini napata hapa hapa. Nashukuru Mungu, watoto wangu wanakula vizuri. Kwa kweli namshukuru Mungu. Na biashara zingine ukifanya unakuwa msingi huna, lakini hii ukifanya unapata faida kidogo, unacheza mchezo, ukicheza ndo unaweza kuwekeza na kupata angalau hata kiwanja hako.
Kama ilivyo kawaida, biashara huwa ina changamoto zake. Kuna kupata, kuna kukosa.
Kuna misukosuko unakutana nayo njiani mingi. Kwa mfano, msukosuko mkubwa ambao unakutana nao ni ile kupanda kwa ghafla kwa nauli ya gari. Gari nauli huwa haina kanuni. Unaweza ukaja leo ukakuta hivi, kwa sababu sio bei iliyopangwa rasmi, ni bei ya makubaliano, ni watu mnaongea, mnapatana, ndio unapanda. Kwa hiyo kuna wakati inapanda, kuna wakati inashuka. Lakini vile vile iko changamoto nyingine ya swala la tini. Swala la tini kwa maana TRA. Kwa mimi kama mfanyabiashara wa mahindi nilipenda TRA wafike sokoni, na hasa kwenye wafanyabiashara hawa wa jumla ambao wanachanga wawili watatu, wanaleta gari wanauza. Utaratibu ni namna gani ya kuwa na tini namba ili kusudi kusiwe usumbufu barabarani, kwa sababu usumbufu ulio barabarani mkubwa ni swala la tini. Gari ikiwa imepakia mzigo inakamatwa, wanahoji tini. Sasa unakuta wafanyabiashara wengi tunakuwa tuna tini kwa sababu vimitaji vyetu ni vya kuunga, watu watatu wanne, mnakwenda mnapata gari mnakuja. Kwa hiyo tunaomba watuwekee utaratibu mzuri, kwa sababu tini wanaisema ni bure, lakini tini yenyewe unatakiwa na leseni. Ukiwa kule wanakuhoji tini, wanakuhoji leseni ya biashara, na leseni ya biashara huwezi kupata mpaka uwe na tini. Kwa hiyo tulitaka TRA watuwekee utaratibu mzuri, kwa sababu TRA hao ndio wanasimama barabarani kukamata hivyo vitu. Kwa hiyo waje watuelekeze. Lengo letu sio kukwepa ushuru, lengo letu ni kulipa ushuru, nchi iendelee kiuchumi. Kwa hiyo waje watupe namna gani ya kutusaidia ili tuepuke ile mikwaruzano huko barabarani.
Changamoto tunazozipata ni wewe tu uwahi, utoke usiku usiku uwahi, kwa sababu ukichelewa unakuta wenzako wameshawahi. Wale wanao wakiwahi ndio tunaenda kwa foleni, unakuta wewe utachelewa kupata mzigo. Kwa hiyo kama mtu anataka kuanza kuja kufanya biashara ya mahindi aje. Biashara ya mahindi ndio inatulea hapa, tunashukuru Mungu.